Jina lake lilifanana na imamu wa pili katika imamu wa Uislamu, Hasan bin Ali bin Abi Talib al-Mujtaba, yeye akiitwa Hasan bin Ali al-Askari. Lakini kwa nini kulikuwa kuwe na imamu baada ya kuwa na mitume? Hii ni kadhia muhimu. Na kwa nini walikuwa wawe ni maasumin? Na kwa nini walikuwa wawe na karama? Na maimam lazima wawe na isma, ili hii dini isiwe na matatizo, kusiwe na theories mbili, kusiwe na tafsiri tatu nne, lazima kuwe na moja. Ma asrarukum yabna rasulillahi, ni siri gani ama ni silaha gani ambazo nyinyi mnazo? Na msingi wao mkubwa wa karama ulikuwa ni akhlaq, kwa sababu ile akhlaq ilikuwa yadhihirisha ile isma yao. Ndio katika maneno yake alikuwa akisema, mimi nilifanana na Yusuf, Nabii Yusuf, kwa sababu Yusuf tablighi kubwa aliifanya jela kuliko alipokuwa akiifanya nje.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العلي العظيم.
البيت عز لا يزول لآل البيت عز لا يزول وفضل لا تحيط به نقول، وفضل لا تحيط به نقول، وإجلال ومجد قد تسامى وإجلال ومجد قد تسامى، وقدر ما لغايته وصول، وقدر ما لغايته وصول. لآل البيت عز لا يزول، لآل البيت عز لا يزول، وفضل لا تحيط به العقول، وفضل لا تحيط به العقول، وإجلال ومجد قد تسامى، وإجلال ومجد قد تسامى، وقدر ما لغايته وصول، وقدر ما لغايته وصول. وفي التنزيل بالتطهير خص، ومدحتهم بها شهد الرسول. وفي التنزيل بالتطهير خص، ومدحتهم بها شهد الرسول. لهم عزم وسلطنة وجاه، لهم عزم وسلطنة وجاه، ودام لهم من الله القبول، ودام لهم من الله القبول. لآل البيت عز لا يزول، لآل البيت عز لا يزول، وفضل لا تحيط به العقول، وفضل لا تحيط به العقول، وإجلال ومجد قد تسامى، وإجلال ومجد قد تسامى، وقدر ما لغايته وصول، وقدر ما لغايته وصول.
Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa ala jamii anbiya'i llahi al-mursalin. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzili, qul la as'alukum alayhim ajran illa al-mawaddatan fil qurba. Mu'minin, mashekhe walioko hadhiri hapa, walimu zetu, kianza na Sheikh Dumila, Mwenyezi Mungu amhifadhi, tukiwa na Said Tahir hapa, tukiwa na shekhe wetu Akbar na wazee wetu hapa, Ustadh Ammar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo ndiyo siku aliyezaliwa imamu wa Waislamu Imam Hassan bin Ali al-Askari, mwezi wa 8 Rabiu Thani, imamu wa 11, imamu wa Kiislamu. Hakika ilikuwa ni furaha kubwa kwa kuzaliwa imamu wa 11, na babake alifurahi japo alikuwa huko kwenye dhiki kubwa sana. Na kuzaliwa kwa imamu huyu ndio ilikuwa matayarisho ya Imam Mahdi alayhi salam, ajalallahu farja. Hata mkitaamali wakati alhadhir, yale yanayoendelea Palestine na Israel, utaona kwamba ukee wa kwanza unaopigwa na wale mustadhafin ni salamu kwa Imam Mahdi alayhi salam, kuonesha kwamba huyu ndio mkombozi ambao alizaliwa na Imam Hassan al-Askari alayhi salam, na kwamba yeye ndio atakuja kuukomboa Uislamu, na mpaka sasa ndio wanaohifadhi Uislamu na ndio mwenye mechanism ya kucontrol hunu Uislamu. Ndio utakuta madhhab Ahlul Bait wamuita Baqiyatullah, kwamba yeye ndiyo aliyebaki katika kuweka risala ya Bwana Mtume na dini ya Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, maimamu wetu ni 12, alhamdulillah tuwajua. Lakini kwa nini kulikuwa kuwe na imamu baada ya kuwa na mitumi? Hii ni kadhia muhimu. Na kwa nini walikuwa wawe ni maasumin? Na kwa nini walikuwa wawe na karama? Lazima tupate hakika kwa kile ambacho twakifuata. Hatuwezi kumfuata mtu wakati hatuna hakika. Hata utaona mara nyingi shuruti za imamu katika swala, utaona zimeandikwa awe kadhaa, awe kadhaa, awe kadhaa, na ni swala tu ya dhuhuri. Kwa hivyo kuzaliwa kwa imamu wa 12 ilikuwa ni kuthibitisha ahadi ya Mwenyezi Mungu alipomwambia Mwenyezi Mungu, alipomwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waambie Waislamu nimewatia vizito viwili, Qur'ani na Ahlul Bait. Na hawa Ahlul Bait ndio ambao watakuwa ndio ambao waielewa Qur'ani zaidi kuliko kiumbe chochote kwenye ardhi, na wao ni maasum, na wao wana karama. Tumeambiwa mitume wana sharti mbili, lazima wawe na isma na lazima wawe na miujiza ili kudhihirisha na kuthibitisha ule utumi wao. Na maimam lazima wawe na isma ili hii dini isiwe na matatizo, kusiwe na theories mbili, kusiwe na tafsiri tatu nne, lazima kuwe na moja. Na msingi wao mkubwa wa karama ulikuwa ni akhlaq, kwa sababu ile akhlaq ilikuwa yadhihirisha ile isma yao. Na Imam Jafar Sadiq alayhi salam alipoulizwa na baadhi ya wanafunzi wake, ma asrarukum yabna rasulillahi, ni siri gani ama ni silaha gani ambazo nyinyi munazo? Akasema asraruna fi akhlaqina, siri zetu ziko kwenye tabia zetu nzuri. Ndiyo pale akithibitisha maneno ya Bwana Mtume, buithtu liutammima makarim al-akhlaq. Akazaliwa imamu wa 12, kiumbe bora kwa wakati wa 232 mpaka 260 Hijria. Imam Hassan al-Askari aliishi miaka 28 peke yake, na katika miaka 28 katika kuishi aliishi zaidi katika house arrest na jela kuliko kuishi nje.
Ndio katika maneno yake mazito ambayo niliyapata, asema nilikuwa kwenye nyumba ambayo ni jela, na nilikuwa niko kwenye jela ambayo ni nyumba. Akisema nilikuwa kwenye nyumba, nyumba yangu ilikuwa ni jela, ilikuwa imezungukwa na maaskari, house arrest. Na nilipokuwa niko jela, nilikuwa niko nyumbani, nilifanya ni nyumba katika kufanya tablighi ya kupeleka neno la Mwenyezi Mungu ili mpaka wafungwa waelewe. Kwa hivyo alikuwa akitumia akhlaq zake kuhakikisha kwamba atamwabudu Mwenyezi Mungu pahali popote. Jela haikuwa ni sababu yake ya kumfanya yeye asimwabudu Mwenyezi Mungu na asiendeleze risala. Na hii ndio isma, kwa sababu alikuwa akiiona ile jela kwake yeye wakati ule ni kama nafasi, ni kama faragha iliyomfanya yeye aipate pale katika kumwabudu Mwenyezi Mungu na katika wale aliofungwa ndani nao akiwapa kalimatullahi na wakibadilika mmoja baada mwingine. Imam Hasan bin al-Askari alipewa pia jina akiitwa Ar-Ridha. Hata babake pia aliitwa jina hilo Ar-Ridha. Alioa mwanamke kutoka Southern Sudan, Southern Egypt, ambao today ni Sudan. Mwanamke huyu akiitwa Nargis, ndio alimzaa yeye. Mamake ni Nargis, lakini yeye alioa mwanamke akiitwa Hudaitha. Jina lingine alikiitwa Salil, anavyosema wenyewe alikuwa atoka Southern Sudan. Huyu Nargis Hudaitha ndiye aliyemzaa Imam Mahdi alayhi salam. Katika nyumba yake alipokuwa akiishi kulikuwa kuna wanawake waliooa zaidi ya mmoja, na katika miujiza ya Mwenyezi Mungu ama karama alikuwa nayo yeye, mimba ya Imam Mahdi ilikuwa imefitika, yani yule mama aliyebeba mimba ya Imam Mahdi ilikuwa haionekani, lakini katika mipango ya Mwenyezi Mungu katika kumhifadhi Imam Mahdi walikuwa wakitumia kila aina mbinu ya kutaka kujua, kwa sababu Banu Abbas walikuwa wajua kwamba huyu ndio atakaye kumzaa Imam Mahdi, na walikuwa wakimkimbilia kama leo Israeli wanaotaka kumkimbilia Imam Mahdi na kujua Isa atakuja lini, ndio hao walikuwa wakimkimbilia, vipi tutampata Imam Mahdi, kwa sababu wajua ndio alikuwa atakao kupigana na udhalimu wote kuweza kuumaliza. Imam Hasan bin Ali al-Askari aliishi na makhalifa watatu wa Banu Abbas, makhalifa watatu, mmoja akiitwa Mu'taz na mmoja Muhtad na Mu'tamad. Aliishi na wote hawa walimtesa, walikuwa wakimtia ndani na wakimtoa kila wakati. Na wote hawa walipokuwa wakiwa na mushkili wowote walikuwa wakirudi kwa Imam Hasan bin Ali al-Askari akiwatolea yale matatizo yao. Wakati Imam Hasan katika uimamu wake kulikuwa kuna dola ya Ottoman Empire ilikuwa ishaanza, na ilikuwa ni moja pia ilikuwa ikisumbua sana dola ya Baasiyun. Kulikuwa na hawa Roman Catholic pia walikuwa pia wakisumbua sana. Kwa hivyo Imam Hasan aliweza kupambana pia na hizi dola tatu. Katika vipi walikuwa wao, kila mtu alikuwa na target ya kuwa karibu na yeye kutaka kupata maarifa yake, na kuwa karibu na yeye pia kutaka kumuua. Halikadhalika Imam Hasan jina lake lilifanana na imamu wa pili katika imamu wa Uislamu, Hasan bin Ali bin Abi Talib al-Mujtaba, yeye akiitwa Hasan bin Ali al-Askari. Kwa hivyo Hasan bin Ali na Hasan bin Ali Wote walifanana majina. Huyu lakini alikuwa ni jadi na jina moja katika utukufu aliopata ni kwamba yeye alifanana na warithu Amir al-Mu'minin Hasan bin Ali bin Abi Talib. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kuhifadhi uimamu na succession ya Imam Mahdi, na kwa sababu alikuwa hana nafasi, alikuwa akitumia kila aina mbinu. Ndio katika maneno yake alikuwa akisema, mimi nilifanana na Yusuf, Nabii Yusuf, kwa sababu Yusuf tablighi kubwa aliifanya jela kuliko alipokuwa akiifanya nje. Na makumbuka kwamba katika Qur'ani inavyoeleza ni kwamba wakati hata kulipokuwa kuna kichaka kikubwa Masri, wale walisema anayeweza kujua masala haya ya iktisadi ni Nabii Yusuf, nendeni mkamuulize atawapa jawabu lake. Kwa hivyo kila wakati hawa Abasiyun walikuwa wakienda kwa Imam Hasan al-Askari wakimuuliza maswali na kawajibu. Alikuwa na ndugu yake akiitwa Muhammad ambao alikuwa ni mkubwa wake kwa umri. Kisha alikuwa na ndugu yake akiitwa Jafar, alikuwa ni mdogo wake. Alikuwa na ndugu yake akiitwa Alia wa kike ambao alikuwa akimpenda sana. Huyu Jafar hata alipewa jina lingine akiitwa Jafar al-Kadhab. Wakati tu alipokufa Ali al-Hadi, imamu wa 10 wa Kiislamu, huyu Jafar al-Kadhib alidai kwamba yeye ni imamu, na wengine wakasema la, imam alikuwa awe ni Muhammad bin Ali al-Hadi. Lakini kama tulivyotangulia kusema na kama tulivyosomeshwa, imamu hataguliwi democratically, imamu hutaguliwa theoretically. Imamu hutaguliwa na Mwenyezi Mungu kupitia kwa ulimi wa Mtume Muhammad anayesema huyu ndio imamu. Hivyo hakuna kwamba huyu ndio mkubwa. Baadhi yetu leo watu kitagua hata kwenye misikiti yetu, kwenye madarisi zetu, kwenye nini, ule mkubwa ndio huwa ndio kiongozi, kisha akifa akafatikana ule mdogo. La, uimamu ni nafsi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba huyu ndio atakayekuwa imam, na mtume akimtangaza kuwa ni imamu, basi huwa imekwisha. Huyu Muhammad bin Ali al-Hadi kaburi yake ukitoka Kadhimain Iraq ukiwa uenda Samara, kabla hujafika Samara utaipata. Alikuwa ni mcha Mungu sana, alikuwa akimtii sana baba yake, na wasema ni katika Babul Hawaij. Hata watu wengi Mwenyezi Mungu akiwajalia, mkienda kutembea kule, kuna mahali paitwa ni Bab aba ni Dab. Ukitoka tu Kadhimain kabla hujafika Samara, kuna kuba yake. Watu wengi huenda, hasa wale ambao wahitaji hawajapata, kupitia kwa Mwenyezi Mungu, kwa idhini ya Mungu, ukiwa tawassal kwake, wasema mara nyingi hupata mtoto. Watu wengi huenda wakafanya ziara hiyo pia wakiwa wahitaji mambo yao. Imam Hassan bin Ali alizaliwa Madina na akafa Samara. Alitaka sana kubaki Madina, lakini babake alimtukua Samara. Imam Hassan na Imam Ali ambao ni babake, katika jina lingine waitwa Askariyin. Askari manake kwa lugha ya Kiarabu, kwa lugha yetu sisi ni garrison, ni mahali ambapo kuna military camp. Kidi wale ambao waishi Nairobi, kuna mahali kunaitwa Kahawa Garrison. Kwa hivyo hii ilikuwa ni camp kabla hawajazaliwa wao ya wanajeshi, kwa sababu na wao waliishi pale, na hawa Abasiyun walikuwa lazima waweke pale, kwa sababu walipokuwa maimamu wakikaa Madina walikuwa wana nafasi kubwa zaidi kuisomesha dini, kwa sababu hawa walikuwa under tight surveillance. Ilikuwa ni lazima surveillance, ilikuwa ni lazima wabaki wapi? Wabaki pale Samara. Na kwa sababu waliifanya Samara kuwa ndio capital city yao. Kwa nini? Kwa sababu wataka kupambana na Roman Catholic na wataka kupambana na Maturki, Ottoman Empire. Kwa hivyo Abasiyun walifanya ile ni strategically, ili hawa wakitaka kuja upande unu waweze kuwapiga. Lao wangebaki Kufa ingekuwa ni taabu, ama Syria hii ingeweza kutekwa.
Kwa hivyo strategically waliiweka ile historically, politically kuwa ni hifadhi ya wao, ili watu wengine, dynasty nyingine. Maanake baada ya kufa Mtume maimamu waliweza kuhifadhi Uislamu, lakini watu wote walirudi kwenye dynasty. Kulikuwa hakuna tena masala ya Uislamu, ni dynasty, ni tawala. Ikitoka Amawiyun itaingia Abasiyun, ndio ukenda ukenda na zikatoka nyingi sana. Maanake wakati Imam Hasani ukiwa Samara, kulikuwa kuna revolution kubwa ya wajukuu wa Imam Hasani walioanza kufa, yote walikuwa wakimsaidia Imam Hasani. Pia walitoka hawa Ziyad, walianza pia revolution kubwa wakijaribu kuja huku, lakini uimamu ulikuwa uko Samara na ulikuwa uko katika garrison. Walitumia kila aina mbinu kutaka kuwaua, kumuua, zikawa zajulikana, lakini ikafika mwisho ambao tutaieleza. Katika watu wake alikuwa akiwaamini sana, ambao tunaweza kuwaita ni messenger, mmoja akiitwa Aqid. Huyu ndio alikuwa ni hodari, akichukua habari kutoka kwa imam akaenda akizipeleka kwa mashia ama wafuasi wa Ahlul Bait, na wakitumia mbinu kama leo tunaweza kusema, tunaweza kutumia Instagram, email. Mbinu zao walikuwa wakizitumia ni za kikarama, akiandikiwa barua, wakimuuliza maswali akizijibu. Kwa hivyo ilikuwa bado yuendelea kuifanya ile kazi, kumtumia huyu ambao akiitwa Aqid. Alafu kuna mmoja ambao aliishi sana huyu mpaka wakati Imam Mahdi alipokuja, akiitwa Ghalib Abul Adyan, sababu huyu ndio aliotoa ithbat ya Imam Mahdi kwamba huyu ndio imam. Maanake kulitokea fujo vile vile, huyu Jaafar al-Kadhab pia alidai kwamba yeye ni imamu baada kufa Imam Hasan al-Askari. Kisha kuna mmoja akiitwa Uthman bin Said ambao huyu ndio alikuwa deputy wa Imam Mahdi alipopotea tu alikuwa ni, lakini alianza kuishi na babake Imam Mahdi Al-Hasan al-Askari. Wakati hali ilipokuwa ni ngumu sana kwa Abasiyun, wakaona sasa wamregeshe tena jela, kwa sababu alifungwa mara tatu, akifungwa akitolewa. Na wakasema mara hii tutampeleka gavana mmoja akiitwa Saleh bin Wasit. Huyu alikuwa ni gavana, yani apija kweli kweli, hana matezo katika kutaka kutengeneza mambo. Kwa hivyo akapewa amri amtengeneze kisawasawa huyu mpaka akose namna. Akamwekea maaskari ndani kumwangalia vizuri. Baada muda akajibu akasema siwezi. Kwa nini? Akasema mambo yake ni ya maajabu, manzo halali usiku kwa kusoma Qur'an na kumwabudu, hunu mlimi wake hautulii na hatujui wala chakula gani, kwa sababu pia walikuwa wakimnyima chakula. Na kuingia kwake ndani, wale wafungwa wote wameanza kutubia na kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Huyu Mu'tamad akaona labda huyu ameshindwa kufanya mambo kama haya, na alipokuwa ndani katika maimam, yeye ndio aliandika tafsiri ya Qur'ani ni Imam Hasan al-Askari, na aliandika akiwa prison ndani, ndio tafsiru Imam Hasan al-Askari. Na akatoa katika zawadi zake, akatoa adhkari al-usbu'i, yani zile adhkari za wiki nzima ambao hata hapa tulikuwa tuko nazo, lakini ni Jumatatu utamswalia Mtume mara 1200, Jumanne utamswalia Mtume mara 100, kisha la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim mara 1000, kisha utafunga kwa salatu ala nabii mara 100. Jumatano utasema astaghfirullah wa atubu ilayhi mara 1000. Utaanza kwa salatu ala nabii, utafunga kwa salatu ala nabii. Alkhamis ambayo ni leo ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Lakini utaanza kwa salatu ala nabii 100, utasema hii 1000, utafunga kwa 1000 kwa 100. Na ya mwisho siku ya Ijumaa utaanza kwa salatu ala nabii mara 100, Utasema ya Allah mahmudan likulli fi'li, mara 1000 utafunga kwa salatu ala nabii. Hizi ni adhkari alizitoa yeye kuwapatia watu kama zawadi, na zote alikuwa yeye akiwa ndani ya jela na akifanya haya mambo. Kisha akaletwa kamanda mmoja wa Turki pia kuja kumtesa, akiitwa Ali bin Yarmash ama Utash. Huyu akasema, mimi huyu nitamfanya kazi rahisi sana. Huyu Ottoman governor ama kamanda alikuwa ana keji yake ya wanyama vile mbwa mwitu, simba, na hii ilikuwa iko sana kaida ya Waarabu kufuga hawa. Akasema huyu nitamchukua nimtie pale ndani, kisha asubuhi takuwa huyu mifupa pia tumemaliza. Mke wake akamwambia, huyu unaomtia ndani wewe ni nani? Akamwambia ni Hasan bin Ali al-Askari, wajukuu zake Bwana Mtume. Akamwambia, wewe wajua hawa ama wasikia? Akamwambia, akasema wewe utapata taabu sana, usifanye mambo haya, babatie hawa hawa basiyun, wewe kuhusu nini mambo haya? Akasema hapana, mimi nimepewa kazi na mimi nina interest yangu. Akainuka usiku kutakwenda kujua ufanya nini, akamwona yule sujudu na wale simba na wale mbwa mwitu wamemzunguka na wao wasujudu. Ya Rabbi stara na bachu walionena wanyama hunena, tukaambiwa. Lakini hii ndio imani yetu kwa maimamu. Hii ndio imamu yetu kwa maimamu. Ndio hata Alul Hadi alipotiwa na Mu'tasim alipotiwa kwenye ile keji ya nini, yani walisema kwamba tutajua. Aliletewa mtu akaambiwa kuna mtu amekuja mwanamke aisema yeye ni Zainab. Yule akamwambia, Zainab ammati yangu amekufa kitambo, atakuwa vipi ajaza? Akasema mimi ni Zainab. Mu'tasim akamwita Alil Hadi akamwambia, wewe proof kwamba huyu si Zainab, toa ithbati kwamba si Zainab. Akasema raisi, twende kwenye kaji yako ya simba aifungue. Akaingia akatoka, akasema mimi ni mjukuu wa Ali bin Abi Talib, na kama yeye ni Zainab naingie ndani. Yule akamwambia la, mimi si Zainab, ndio zangu. Akatoka akafanyaje? Akaenda zake. Yani kuonesha zile karama ambao walikuwa nazo na ithbati walikuwa nazo. Wakati mmoja akawa ameletewa haya makudhumani akiwa jela na mkate, amekuja matano, akayabusu, akamwambia aliyeleta haya makudhumani nani? Yule akamwambia aliyeleta haya ni kuna mmoja katika Ahlul Bait amekuletea uya yako kula. Akamwambia basi kula wewe moja. Yule akamwambia mimi sitaki. Akamwambia kula. Yule alipompa yule askari hakula, akaliweka kando. Imamu akamwambia mbona huli? Akamwambia watoto wangu wana njaa, nimewekea hili kufanyaje? Kwenda nini? Ndio wakale. Akamwambia basi tukua na haya manne. Akamwambia wewe utakula nini? Akasema la, wewe tukua haya. Mwanzo sisi Ahlul Bait tukikupa kitu usiregeshe, tukua. Mimi najua nitakula kitu gani. Hizi ni akhlaq, hizi ni tabia ambazo ndio Bwana Mtume alituambia nimewatia hawa ni kwa sababu ajua hawa watatulinda, ajua hawa watakaa na sisi kisawasawa, awajua hawa ni tahira, awajua hawa ni masumin. Si kwamba na ndio utakuta baadhi ya ndugu zetu wanavunda sana isma mpaka ya Bwana Mtume, ya kwamba wasema mpaka kusema kufikia mahali ya kusema kwamba kuna mambo fulani Mtume alikuwa akisahau ama ilikuwa ni yake. Hii ni kuvunda, ni kuidilute, ni kuifanya hii ni dini ya Mwenyezi Mungu ina shaka. Sasa Bwana Mtume ni maasum na nibua yake na isma yake ni khasa. Miujiza ya mitume yote ikatanganywa haifiki miujiza ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio ukaona Qur'ani ni miujiza ya tembea tangu ilipokuja mpaka ila yaumil qiyama. Leo hakuna Zaburi, hakuna Injili, zote zimemezwa na nini? Na Qur'ani. Miujiza ya Bwana Mtume itabaki ila yaumil qiyama.
Miujiza ya Musa, miujiza mingine yote ishamalizika, ilikuwa ni wakati ule. Ya Bwana Mtume yake ni khasa, ndio akatupa hawa ithratu ahlul bait. Ndio tulipoanza na aya akasema, kul la as'alakum alaihim ajran illa almawadda, mimi sitaki kitu chochote kwa hayo yote niliowafanyia, wapendeni, kwa sababu alijua sisi tukiwapenda wale ndio salama yetu, na tukiwatukia ndio hasara yetu, na kila alotukia ahlul bait una hasara na atabaki kwenye hasara, kwa sababu ni Qur'ani hii ndiyo ilivyotaka Mwenyezi Mungu alivyotaka na Bwana Mtume alivyotaka. Akamwandalia Imam Mahdi, na wakati ulipokuwa umefika wakampa sumu kumuua. Sumu ilipokuwa imemzunguka Imam Ali Hasan bin Ali al-Askari, akamuita Ghalib bin Abul Adyan, akamwambia, tukua hizi barua, nenda Fursi na baadhi ya mji, zipeleke hizi, kwa sababu walikuwa na masala matatizo kuhusu khums, na wao watakuja hapa, lakini watakapokuja nyinyi itakuwa ni baada ya siku 15, na utasikia kilio kwamba mimi nisharudi katika Rafiqul A'la, nisharudi kwa Mola wangu. Ali bin Adi akalia na akatoka kufata amri aloambiwa na Imam Hasan bin Ali al-Askari. Alipokwenda kule akawapelekea zile barua, wakarudi naye, wakarudi na mfuko ndani ulikuwa na mapeni. Baada kukata roho Imam Hasan bin Ali al-Askari, ikawa sasa kutaka kuswaliwa, Jaafar akaja tena na kusema kwamba yeye ndio haki ya kumswalia Imam Hasan al-Askari. Mara kukaingia kijana msikitini akiwa na miaka 5, akasema ana ahaku lilimama, na mimi ndo nitamswalia huyu, kwa sababu ya karama na kwa sababu ndio Mungu alivyotaka. Akiwa na miaka 5 Imam Mahdi alayhi salam ajalallahu farajan akamswalia babake. Baada ya kumswalia Mahmud huyu Muhammad akasema Mu'tamad akawa sasa waulizana nani ndio atakuwa imamu. Wote wamesimama hapo wataka kujua imamu nani wamshike kabisa. Jafar akainuka tena akasema, Jafar bin Ali al-Hadi akasema mimi ndio imamu. Wale walikuja na ule mfuko wakasema, kwa dalili gani wewe ni imamu? Kama ni kweli wewe ni imamu, tuambie kwenye huu mfuko kuna nini? Yule akamwambia, kwani mimi mwafikiria naweza kujua vitu ambavyo viko kwenye huu mfuko? Kwani mimi najua ghaibu na siri? Siwezi kujua mimi. Akainuka mmoja katika wafuasi wa Imam Ali Hasan yake akasema, kwenye huu mfuko kuna dirhamu 10,010 na zimeletwa za khums kwa imamu. Umejuaje? Wale wakashtuka, akasema ni kweli. Umejuaje wewe? Akaambiwa, naambiwa na imamu wangu Imamu Mahdi al-Hujja kwamba ziko hapo ndani. Wakizunguka kumwangalia Imam Mahdi, ndio ashapotea katika calculation, ashachukuliwa na Mwenyezi Mungu. Ndio mwanzo wa kufanyaje, wa kupotea hapo, yaitwa ghubatu sughr. Kisha alirudi, kisha akawa na ghibatu kubra. Hapo ndio ikawa ndio kumalizika kwa tarehe fupi ambayo nimeweza kufanya baadhi fupi, maana niliambiwa kwa haraka sana, lakini kwa majaza ya mashaka zetu na kwa amri na kwamba kila wakati watufundisha, natumai itakuwa nimeweza kutekeleza wajibu. Na Mwenyezi Mungu atujalie katika haya ambayo tutayafanya, ayajalie yawe ni khairi nyingi kwetu sisi na kwa wanaotusomesha na kwa wale waliotangulia mbele za Mwenyezi Mungu katika kusimamisha msikiti huu na wale walioko hai, Na walimu waliotusomesha kina Sheikh Abdullahi Nasir, kina Hassan Malufa, kina Sheikh Ramadhan, kina Sheikh Bidhun, ambao ndio umdatuna, tunaweza kusema hivi kwa yale aliyotuatia mpaka leo tuendelea, na wazazi wetu wote waliotangulia mbele za Mwenyezi Mungu na maimam, inshallah wawe katika kheri huko, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tufate yawe yatakuwa ni mazuri inshallah. Katika haya napenda kutoa tu moja katika nasaha alizitoa, ni alisema kwamba ifanye nyumba yako kuwa ni jela na wata jela iwe ni nyumba yako. Usikubali mahali popote ambapo patakuwa ni dhiki kwako wewe iwe ni sababu ya wewe kutomtaja Mwenyezi Mungu na kutofanya ibada ambayo Mwenyezi Mungu ama wajibu aliokupa. Na haya twaweza kuyapata katika tarikh. Ukimsoma Malcolm X, Malcolm X alisilimu akiwa ndani ya jela, alimuona Mungu ndani ya jela na ndio akawa Muislamu. Ibn Khaldun alipotiwa ndani kwenye prison ndio alioandika kitabu chake Al-Muqaddama. Kwa hivyo ifanye nafasi. Pengine nitatoa mfano hunu, pengine maona ni mdogo na kama haukukubalika mtanisame. Hata Mwalimu Abdul Latif aliandika kitabu chake Sauti ya Dhiki alipokuwa yuko ndani ya jela, ndio alipoweza kuandika, asema mwenyewe akitumia mpaka karatasi za zile choni. Kwa hivyo tusiwe na sababu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kutimiza wajibu wake, tusiwe na udhuru. Kila tukipata matatizo zaidi ndio tunataka tuwe karibu zaidi na Mwenyezi Mungu katika kuweza kuyatimiza mambo haya insha Allah, kwa baraka za Imam Hassan bin Ali al-Askari. Tukimaliza tutasoma ziara insha Allah, na napenda kumalizia kwa aya hii baada audhu billahi minash shaitani rajim wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardi wa naj'alahu a'immatan wa naj'alahum warithin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.